Experience, na kwa mara nyingine tunazidi kuwaletea wageni tofauti tofauti ili tukaweze connect pamoja, waweze kutuinform na pia vile vile tukaweze kutransform hii community yetu. Basi siku hii ya leo nimeungana na si mwingine bali ni Mbarak Ngure Junior ambaye almaarufu anajulikana kama Mr. Initiator. Basi bila kupoteza wakati nikukaribishe kwa show yetu ya siku hii ya leo, na karibu sana Jisi Huru. Habari ya watu ya Mata?
Watu wa Mata wako vizuri kabisa.
Safi kabisa. Basi kabla hatujaanza, nikupatie fursa hii utueleze hii jina Mr. Initiator ilitokea wapi?
Kwanza nishukuru kwa kuniita kwa show hii.
Asante.
Niseme naitwa Mbarak Ngure tokea maeneo ya Mata, almaarufu kama vile Cosmos amesema Mr. Initiator. Mr. Initiator, tunajua kabisa kwamba initiator ni mwanzilishi. Na niseme kwamba ili jina sijajibandika, lililetwa na community.
Ndio.
Nimekuwa mwanzilishi wa masuala ya michezo upande wa kule Mata Ward kuanzia 2017. Na wakati naanzisha yale matukio, ikakuwa kwamba nilianza ma under 13, under 15, under 17, alafu nikakuja na kitu inaitwa Mata Dream League. Mata Dream League ilishirikisha timu 12 za Mata Ward. So wakati tunaenda kwa tamati mwa ile league, nilifanya kongamano kubwa sana. Viongozi mbalimbali walifika.
Asante.
Na hapo ndo mavijana walianza mwanzilishi mwanzilishi, initiator initiator. Na ndo baada ya tukio lile sasa jina Mr. Initiator likaanza. Nikitembea Rekeke, Mr. Initiator. Nikitembea maeneo ya Mata, Jipe, Mr. Initiator. Na ndo hivyo Mr. Initiator ikashika mpaka leo.
Kwa Mr. Initiator ikashika.
Na niseme tu pia huo wakati nilikuwa na Pascal Kipande akiwa kama mwenyekiti wa ile kamati yangu ya Mata Dream League. Na ndo hapo naye akapewa Mr. Chairman.
Chairman wa chairman.
Chairman wa chairman. So ndo Mr. Chairman na yenyewe ikashika kuanzia pale. Ilikuwa ni mwaka wa 2017.
2017.
Mpaka sasa hivi tunaendelea na mashughuli tu hapa na pale.
Vizuri kabisa. Basi kutokea kipindi hicho kuja paka hapa, wewe ni kijana ambaye umekuwa katika hii mambo ya uongozi, umekuwa ukiona viongozi, umekuwa ukiwakaribisha kwa zile initiative. Sasa umesema pia mlikuwa na bwana chairman ambaye kwa sasa ni mratibu pale kwa ofisi ya mbunge.
No.
Pia mbunge naamini pia alikuwa akija kutembea katika zile events ambazo mlikuwa mnaandaa pale.
Yes, alikuwa anakuja sana.
Labda niulize tu uhusiano wako na mbunge uko namna gani? Na je, unaona kuanzia mbunge aweze kuingia kiti hichi kuanzia shike hatamu, ni maendeleo gani ambayo unaweza sema labda yameweza kujitokeza?
Maendeleo ni kweli tumeyaona hii Taveta toka mheshimiwa mbunge aingie. Sisemi kwamba hapo awali hakujakuwa na maendeleo, maendeleo yamekuwa ndio.
Ndio.
Lakini pia niseme kwa huu muda mchache ambao mheshimiwa Bwire ameingia uongozini, kweli tumeona maendeleo. Na kuna zile masuala ambayo ama zile sekta ambazo kama kiongozi ukizishika pia umeboresha maisha ya wananchi.
Kweli.
Hasa hasa masuala ya barabara. Kwa sababu tunajua kwamba chochote kile ambacho kinatoka shambani kwenda kwa soko ama kuingia kwa market kinahitaji transportation.
Kweli.
Ukiangalia masuala ya barabara kweli Mheshimiwa Bwire amelifulia njuga kabisa. Na aliona kwamba kwa manufaa ya jamii ya Taveta ni muhimu yeye kama kiongozi afanye kazi na serikali ili Taveta ifaidi.
Ndio.
Na tuliona wakati kulikuwa na issue za maandamano kule maeneo ya Mata, kweli Mheshimiwa Bwire alijitokeza sana.
Kweli.
Lakini kama alikaa akajiita mkutano mwenyewe akaona, je, hii kupigana vifua, kusukumana na serikali inasaidia nini jamii ya Taveta?
Ndio.
Inasaidia nini Taveta sub county?
Ndio.
Na mimi kama kiongozi kesho nitakuja kuhukumiwa kwamba nilipewa nafasi nilitumia vipi.
Ndio.
So ni kama akaona kwamba sasa kuna umuhimu wa mimi kama mimi nikae nifanye uamuzi, ijapokuwa huenda ukaumiza wengi, lakini baadaye watu watafunguka macho. Na tukaona Mheshimiwa Bwire ameingia kwa serikali vizuri kabisa, akaamua kufanya kazi na rais wetu William Samoei Ruto.
Ndio.
Na tunaona manufaa. Sasa hizi tukiongea barabara ya Mata leo nikikuja hapa tu kwa show hii, nimepita hapo Wachina wanafanya mambo yaliyoshindikana kabisa hapa duniani. Barabara inanyoroka kweli.
Kweli.
Ukiangalia masuala ya Taveta Eldoro, tumeona jamani lami inawekwa. Hivi tu juzi juzi hapa jana nafikiri Mheshimiwa Bwire amekuwa na CS pale maeneo ya Njukini kwa sababu ya barabara ya Taveta Elastic.
Ndio.
So Hiyo ni mabadiliko makubwa sana, kwa sababu hata uchumi wa Taveta uta grow,
Asante. Inamaanisha ukulima, mambo na biashara za hapa na pale za uchukuzi pia zitaweza kuinuka.
zitakwenda kupanda juu.
Hiyo ni vizuri kabisa.
Yes.
Basi pia vile vile Bwana Ngure, umekuwa ukijihusisha sana na nafikiri pia wewe ni mmoja wa wale staff wa kule Mata Ward.
Yes.
Na mnafanya kazi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Isaac Matolo.
Mheshimiwa Isaac Matolo. Yes.
Je, nako kule unaweza semaje kuhusiana na kazi inavyoendelea? Matolo labda ni kiongozi wa aina gani? Mnafanya kazi vizuri? Maendeleo yako namna gani? Hebu tupatie picha kamili pale.
Yaani kule Mata Ward ni kwamba nikikupatia picha ya Mheshimiwa Isaac Matolo nitakwambia kule haina kufeli. Yaani nikisema haina kufeli ni kwamba ni kama nimemaliza kila kitu, kwa sababu ni kazi bila kelele.
Haina kufeli. Ndio.
Alafu unajua uongozi ni kuongozana.
Ndio.
Staili ya Mheshimiwa Isaac Matolo ya uongozi ni ya kipekee, kwa maana ni kiongozi ambaye anajua ni nini anafanya. Anajua anapasa kuwakilisha watu.
Ndio.
Kabla afikirie kufanya matukio kwa eneo ambalo amepewa nafasi, Mheshimiwa Isaac Matolo anapenda kuchukua muda wake sana kukuja kuketi na wananchi kwamba mlinituma nyinyi, public participation, kwamba mlinituma nyinyi kazini.
Mambo ya public participation.
Je, mnataka kwa huu mwaka wa kifedha niwafanyie nini na nini?
Ndio.
Kile kitu ambacho utampatia Mheshimiwa Isaac Matolo akipeleke ndio hicho atakuwa ameenda kukifanya. Na ndio maana hata ndani ya hizo the last 2 financial years hakuja kuwa hata na maneno yote yale, kwa sababu 99% implementation ilifanyika. Zile miradi wananchi walipendekeza zimefanyika.
Kweli.
Ndio maana tunasema pale ni haina kufeli.
Haina kufeli.
Haina kufeli. Na ni roadmap ya vijana kwamba vijana waliamua. Na ule kijana ameamua kuonesha kwamba inakesha ya vijana, ngoma ya vijana inakesha.
Na vijana wana uwezo.
Na wana uwezo. Na kwamba uongozi wa vijana haufai tuongoje kwamba ati vijana ni viongozi wa kesho ama kesho kutwa, hapana. Amejaribu kutupruvia kwamba kijana ukimpa nafasi atafanya mambo yaliyoshindikana kabisa hapa duniani. Ndio maana unaona kule Mata Ward hata upepo umetulia.
Asante.
Tunangojea tu kwamba atakaye kuwa tayari kushindana na Mheshimiwa Isaac Matolo sijui amejipanga vipi, kwa maana ni hatari sana.
Ni hatari sana. Ngoma ni nzito.
Ngoma ni nzito.
Safi kabisa.
Yes.
Bwana Ngure, umekuwa ukijihusisha sana na hichi chama tawala cha UDA.
No. Yes.
Na hapo awali kulikuwa na elections za grassroots, nikaona umejitahidi sana ukiwa unatafuta position fulani ambayo itatujulisha kama bado unaitafuta.
Yes.
Na ikatokea kwamba baada ya serikali kuja mambo ya maandamano yakawa mengi, ile election ikatulia kidogo.
Tulia kidogo.
Sasa imetangazwa election itakuwa tarehe 12 mwezi wa 3, ambao mwezi wa 4 ambao umekaribia.
2 April, mwezi wa 4. Naam.
Maana tutasema ni mwezi mmoja, mwezi mmoja unusu. Sijui umejipanga vipi, sijui chama kiko namna gani, na utasemaje kwa ajili ya hii shughuli nzima ya election hii ya grassroots ya UDA?
Niseme kwamba mimi ni supporter mkubwa sana wa Dr. William Samoei Ruto.
Ndio.
Hiyo sikatai, kwa maana sijaanza jana.
Ndio.
Na ukweli wa mambo niko kwa chama cha UDA kwa muda. Na nilijiregister kwa nafasi ya Organizing Secretary Taveta Sub County.
Ndio.
Na tunatarajia uchaguzi sasa tarehe 12 mwezi wa Aprili. Na mikakati ipo.
Ndio. Na bado utakuwa unawania?
Bado nawania, bado niko, by the way, bado niko kwa kinyang'anyiro hicho.
Asante.
Na uzuri wa mambo ni kwamba si eti baada ya serikali kusema kwamba uchaguzi haupo kwa sababu ya ile pata ya serikali ya Gen Z pale nini uchaguzi ukaahirishwa, si kwamba mimi nilipotea kwa ground.
Shashike ya serikali na Kweli.
Bado nimekuwa nikifanya initiative zangu kama kawaida. Bado nimekuwa nikisupport serikali kama kawaida kwa manufaa ya jamii, si kwa manufaa yangu binafsi. Kwa sababu tunaona umuhimu wa kufanya na serikali.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu tunajua ndiyo serikali ndio kila kitu.
Ndio.
Wao ndo stakeholder wakubwa sana wa maendeleo katika jamii zetu.
Kweli.
Ndio maana tunahimiza pia watu hasa wa Taveta tujiunge sana kwa chama tawala.
Asante.
Tujiunge kwa chama cha serikali. Tusupport serikali kwa manufaa yetu kama jamii ya Taveta.
Asante.
Tumeona umuhimu hata wa sisi kujiunga kwa sababu Mheshimiwa Rais ni jirani yetu pale na pale Mata, ni mzee wa kijiji, na tumeona manufaa tumeyaona kwa sababu maendeleo yameletwa kwa ajili ya sisi kushika serikali mkono na yeye kukua kama Mmoja wetu.
Pale Mata, mzee wa kijiji. Na barabara hatatumia peke yake.
Watu wanasema kwamba barabara ya Sesi inaenda kwake nyumbani.
Inaenda sijui shambani.
Jamani, Ruto anakuja na ndege, atakuja na ndege anguke hapo.
Hatatumia peke yake.
Sisi wananchi wa kawaida ndio tutakuwa tunatumia ile barabara ya Sesi Jipe kwenda kuchukua samaki tukileta shambani. Mazao yetu bado yakitoka kwa mashamba huko chini tunaleta Taveta Town kupitia lami. So ni manufaa yetu.
Ni kweli, kwa sababu Ruto hatafunga njia, mkipita na yeye akipita afungue, tutatumia sote.
So hata kama mtasema vile mnavyosema nyinyi, mimi sisemi, mimi nasema anafanyia wananchi. Lakini nyinyi mkisema kwamba ni kwa manufaa yake, lakini inatusaidia sisi kama watu wa Mata.
Asante. Tukija tukiangalia katika masuala ya initiatives ambayo unasema bado umekuwa kwa ground, hujawahi toa kwa ground.
Yes.
Nimekuwa nikiona sana ukiandaa tournaments za mipira na football sana sana.
Yes.
Naamini hata wakati mwingine michezo mingine pia itakumbukwa.
Yes.
Lakini tukija hapa kwa football, wakati mnaandaa hizi tournament na huwa mnahusisha FKF ama FKF position yake Taveta imekuwa vipi? Je, wanasiasa wote wanaoandaa hizi tournaments ama hizi cups wanahusisha FKF? Kwa sababu mimi najua yeyote anayeandaa tournament anafaa ahusishe FKF, maana wao ndio governing body wa football affairs in the country.
FKF. Sure.
Sijui kama wao mnawahusisha, na labda niseme pia utueleze nini ambacho huwa kinakusukuma uweze kuingia katika initiatives za mpira, maana nimeona pia waheshimiwa wamekuwa wakija pale.
Mimi niseme kwamba mimi naipenda soka. Specific napenda football toka utotoni.
Ndio.
Na nimekuwa na ndoto kwamba mimi sijaicheza, lakini pia mpira unalipa kama vile kisomo, kama vile lawyer, engineer, hii yote.
Ndio.
So najaribu kufanya zile initiatives ili watoto wale ambao wanakuja pia wajue kwamba naweza kuwa mzuri darasani na naweza kuwa siko vizuri darasani, lakini niko mzuri kiwanjani.
Ndio. Kipaji.
So tutumie pia huu uwanja ikuwe ni kama income.
Ndio.
Kwa sababu tukikuwa na continuity ya mchezo, kijana mmoja avume vizuri, aende acheze Bandari, atoke aende acheze KPL, baadaye usikie ameuzwa South Africa, ametoka ameenda England, akikuja huku ata invest zaidi kwa wanajamii.
Na watakao faidi ni wa hapo.
So ndo maana nikakuwa na hiyo hari ya kwamba kila wakati kufanya matukio ili kupatia zile teams pia motisha kwamba tusingojee kwamba tournament imekuja one month. Hauwezi pata mchezaji mzuri kwa muda wa mwezi mmoja peke yake.
Kweli.
Consistency, kwamba umecheza miaka 3 ukiwa unaendelea vizuri. Wakati unacheza umetrain vizuri, umetoka una grow. So mimi kuzifanya ni kwa sababu tukue na ile continuity kwamba kila wakati zinakuwa. Tournament inakuja kwa muda tu inaisha, lakini zikiwa zinaendelea tunaweza at least nurture talents.
Asante.
Challenge ni kwamba tu financially hauwezi ukafanya sana because any initiative inahitaji fedha.
Kweli.
Wakati mwingine unaomba viongozi wanakusupport kidogo, lakini hauwezi kuwa kila wakati unaombaomba, unabidi unatulia kidogo, unajipanga jipanga. Wakati una uwezo kidogo unaambiwa kilio na mwenyewe. Unaweza kufanya nini kidogo ndo viongozi wakushike mkono.
Kwanza kidogo hapo hapo tu nikukate na nikuulize, kumekuwa na tetesi kwamba wakati tumekuwa tukidiscuss hapa neno fulani inaitwa chawa.
Naam. Chawa, naam.
Na kwa kinasemekana kwamba wakati vijana wanajishughulisha na wanaita viongozi wanaitwa machawa.
Machawa, naam.
Sasa kukawa kuna hizi tetesi kwamba wakati vijana wanaorganize vitu kama hivi ni viongozi wanawapatia pesa ili waweze kuorganize, wapate platform, waje washine na zenyewe. Huo ni ukweli?
Siwezi nikasema ni ukweli ama ni uongo, lakini nisimzungumzie mtu.
Asante.
Nizungumzie mimi binafsi. Kwa maana nimekuwa nikileta hawa viongozi sana kwa initiative zangu. Lakini nina mbinu fulani ya kuwaleta.
Ya kuwaleta on board.
Ili kiongozi asione kwamba unamleta kwa manufaa yako binafsi, usimuhusishe na direct money kwamba tuseme unamtengenezea sijui bajeti ya shilingi fulani kwa ajili ya tukio fulani, alafu unahitaji zile fedha zikufikie wewe kipesa ndo upangilie.
Pesa,
Hapana, mimi natumia mfumo tofauti kidogo, kwa sababu wakati napangilia initiative zangu ndio nakujulisha niko na initiative ya hivi na hivi, alafu nakupatia nafasi ambayo wewe utaishikilia. Utanikujia kama guest ama utakuja kwa ajili ya kuzawadisha zile teams ama utakuja kwa ajili ya kulipa referees, utakuja kwa utanipa mimi 10 kwa ajili maybe ya kumark uwanja, kutengeneza kitu kama kile.
Mnanipa mipira 10. Ndio.
Na wakati nakuleta ukikuja na kupatia wewe platform ya mimi nikishaondoka kwa mic na kupea wewe platform sasa ya kuzungumza na wale watu. Na kama kuna chochote kile ambacho unakitoa, unakitoa direct kwa wale wahusika.
Ndio. Direct.
So mimi nakuwa bado nimebaki mweupe.
Ndio.
Nikikuwa na shida yangu binafsi nahitaji kusaidika, sitatengeneza initiative ndo nipate ka profit. Hapana. Nitakwambia direct kama wewe kweli ni mwanadamu wa kawaida, nitakwambia kwamba niko na shida hii na hiyo ni yangu, na nitakwambia specific kwamba ni yangu, unisaidie. Kama utaweza kunisaidia sawa, lakini kama ni initiative ya community, wale viongozi nitawaleta kwa manufaa ya community.
Vile ninafahamu kwamba wewe katika ile kamati ya FKF, je, ni mambo gani ambayo umeona katika hii mambo ya michezo ya mpira wamekuwa hayaendi vizuri na labda ungependa kuyaboresha?
Kwanza mimi niseme asante kwa Football Fraternity ya Taveta Sub County kwa kunipa hiyo nafasi ya kuwakilisha FKF Taveta Sub County, haswa sekta ya vijana. Na niseme hivi kwamba kuna mambo ambayo yamekuwa kwa FKF na kwa ajili ya teams nzima za Taveta, manufaa yamekuwa ni finye sana.
Ndio.
Kumekuwa na gumzo mtaani kwamba tunacheza leagues za FKF lakini mwisho wa siku sisi kama teams tunafaidi nini ama tunashindania nini? Kwa sababu teams zinajigharamia mia kwa mia Kila kitu.
kwa kila kitu.
Alafu at the end of the day maybe unapata mpira mmoja ama hata unakosa kabisa. So nafikiri ni wakati mzuri kabisa viongozi ambao tumepewa hii nafasi. Mimi nasemaga kuna hukumu hata mbele za Mungu kwamba nilikupa nafasi ya kufanya shughuli fulani, je, ulifanyia nini watu?
Ndio.
Ili tusihukumiwe vibaya, sisi kama FKF Taveta sub branch tunataka tuwe na mikakati ambayo kidogo tutaonesha changes.
Changes.
Na tunajua kabisa kwamba si rahisi, lakini pia ni rahisi kama tutashikana. Kushikana huku kunahitaji elected leaders, kunahitaji business community, kunahitaji NGOs, kuna kitu kama World Red Cross, World Vision. Tuko na mbunge wa nguvu kabisa hapa, tuko na mama county, tuko na governor, tuko na mzee wa nyumbani kabisa hapa Engineer John Mrutu, ambaye tukiamua kumleta on board kwa ajili ya sana sana sponsorship.
Yes.
Ili hizi teams zisikuwe sasa ni zenyewe tu kila wakati zinatoa pesa kwa ajili ya kujisimamia. At least zinajicommit kidogo, lakini sisi kama FKF tunaenda kwa mifuko tofauti tofauti, tunakuwa kidogo na kitu ambacho kidogo baada ya kushindana unaita hata kongamano, unapongeza timu ambayo imefanya vizuri na wana at least kunakuwa na mwamko tofauti.
na wanaenda vizuri,
Wakati mwingine hizi leagues wakati zina runs, tunaomba hata ufadhili kidogo kupitia waziri wa sports, mbunge wetu, women rep wetu. Tunaangalia wakati games zinachezwa, tunatafuta hata coach mmoja wa nje akuje watch mpira weekend moja, tuuze hata kijana wetu mmoja tujivunie.
Tujivunie.
Ndio tuwe tuseme kwamba tunakuza mpira wa Taveta.
Asante. Nafikiri unachosema kinaingiliana na hii msemo wa serikali ama hii theme ambayo amekuja nayo ya Talanta Hela, kwamba watu wanavyojihusisha kwa talanta pia wanaingiza kitu mfukoni, maisha yao yanaboreka.
Yanabadilika.
Asante, hiyo inapendeza sana. Itakuwa ni vizuri mkiweza kushikilia hiyo board, muweze kufanya kazi ili hayo yote akaweze kutimia. Tukija hapa Taveta, tumeongelea mambo ya talanta na kwamba vijana wanafaa wajiulize kwa talanta. Lakini kuna vijana ambao labda hawana talanta fulani, lakini wamekuwa wakililia serikali kila siku, tupatie ajira, tupatie kazi. Sasa hawa vijana utawa advise vipi?
Mimi hawa vijana wenzangu naweza wa advise hivi, na sisemi kwa sababu maybe neema ya Mwenyezi Mungu ilikuja nikapata mahali nikajiwekeza wekeza, lakini ni kwamba kiukweli wa mambo ni kwamba ni lazima vijana tujitume.
Ndio.
Najua kujituma ni ngumu kama hauna kitu ambacho kinakufanya ujitume.
Kweli.
Nafasi za kazi Kenya ni chache sana kulingana na namba ya vijana Kenya. Tunajua sasa hii vijana ni wengi, na tuliona juzi kwa Gen Z vijana ni wengi na wamesoma, wako na elimu ya kutosha, lakini wote hawawezi pata nafasi ya kazi kwa wakati mmoja. Ndani ya vijana 100 nafasi zinatokea 5. Mnaenda interview watu 300. Lakini vijana tukubali kwamba unaweza ukajiajiri.
Utakuwa mbunifu ukajijenga.
Kujiajiri ni kwamba ukipata ile opportunity kidogo ambayo itakuwezesha kifedha, usifikirie tu kwamba ile pesa naikula yote inaisha, kesho nisukumane tena nipate nyingine. Unagawa kidogo, unatafuta kamradi kako kidogo, unajiwekeza mahali kidogo, unakuwa na ka business.
Una grow pole pole, step by step.
Ndio.
Mimi ni mfanyabiashara wa kuku kienyeji, Ngure Junior Poultry Farm.
Umetusumbua sana kwa group na hizi kuku.
Lazima nisumbue, ni kujituma tu kwa sababu ni pesa mfukoni.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Na si rahisi, ufugaji si urahisi vile.
Ni kweli.
Unapitia changamoto mingi, lakini unajituma kwa sababu kwamba ili uweze kujisimamia wewe kama wewe. Usikie raha ya bidii.
Labda tueleze hizi kuku umeuza wapi na wapi, ndio ili vijana waweze kuona pia hizi biashara ambazo watu wanazidharau zinaweza fikisha watu mbali. Tueleze unauza kuku wapi mpaka wapi?
Kulingana na analysis yangu ya sales and marketing, ukweli wa kwamba wa mambo ni kwamba ndani ya ile miaka nimefanya biashara ya kuku, 60% kuku mingi nimeuza Voi. Watu wa Voi asanteni sana jamani.
Wanakula kuku.
Watu wa Voi wanakula kuku si mchezo.
Voi ni kuku tu.
Yaani ni kuku tu. Wiki haipiti kuku 5, 6, 7, 10, pure kienyeji lazima upate ziende Voi.
Pure kienyeji. Safi kabisa. Safi kabisa.
Nimeuza pia maeneo ya Nairobi kidogo, sio sana vile. Taveta pia nimeuza sana kwa sababu ya ukaribu. Inanipunguzia mimi gharama kidogo kwa sababu ni one way ya sales and marketing.
Yes.
Kwamba free delivery within Taita Taveta County.
Yes.
So unapata Taveta hata ukipata mzigo wa kuku mbili bado usikii uzito.
Bado uko vizuri.
Lakini Voi kidogo nakusanya kama wiki moja, delivery sana sana, wao wengi delivery kama Friday, lakini Voi wananunua kuku kweli si mchezo.
Wawe wengi ndio.
Wananunua sana. Taveta, Voi mnakula kuku si mchezo na nashukuru sana kwa hilo.
Asanteni sana Voi kwa kula kuku jamani. Yes.
Nyinyi ndio mmenikuza. Taveta niseme jamani, viongozi pia wa Taveta wamekula kuku zangu sana. Sijajua kwamba ni mbinu gani wanatumia kwa sababu ama wana ajenda yao fiche, wanaambiana kuku ni tamu ama vipi, lakini wanakujia kuku sana wa viongozi.
Wanaambiana. Wanaambiana.
Hata nafikiri kesho Mheshimiwa Taraya nitakuwa namletea jego zake mbili ambao ziko well processed.
Yes. Ndio.
Kwamba sijui wanaambiana kwa sababu Mheshimiwa Sakina nimekuwa nikimsupply sana na zile kuku na nashuku maybe ni yeye aliambia hao waheshimiwa kwamba hizi kuku ni tamu, ni kienyeji yenyewe. Na ni njia moja pia ya kuuza.
Asante sana.
Nashukuru kabisa.
Asante sana vijana wawe wabunifu, na ndugu, unapoendelea kuuza kuku pia Cosmos tukumbuke tuletee kuku.
Nitakuja na kuku hapo, kule kuku mzuri kabisa.
Asante sana. Basi pia vile vile Bwana Ngure, tutaingia katika vijana na uongozi.
Naam. Yes.
Vijana wamekuwa wakisema kwamba sisi hatupewi uongozi, wao wenyewe ndio wanajiweka chawa, hawawezi inuka.
Naam.
Sasa labda nikuulize, katika siku za usoni, huenda ikawa si 2027, katika siku za baadaye, unaweza taka kugombea kiti, na kama kiti kipi kwa mfano?
Yes. Kwanza nijibu kwamba vijana na uongozi, na niseme hivi. Kuna kitu kinafaa kitukujie kwa akili yetu sisi kama vijana kwamba uongozi haupewi. Uongozi unauendea. So tumekuwa na ile kasumba ya kwamba vijana hatuwezi. Lakini nafurahi kuona kwa sasa kwamba vijana wamerealize tunaweza. Sio wa kesho, ni viongozi wa sasa.
Ndio.
Ndio maana unaona saa hizi asilimia kubwa ya uongozi, umri wa vijana pia kidogo vijana wapo. Na niseme tu ukweli wa mambo, 2027 nashuku kwa sababu naiona vijana wengi sana watakuwa wanaendea viti vya kisiasa. Kwa sababu idadi itaongezeka.
Idadi itaongezeka.
Sitaki niseme kwamba nitaendea 2027, ni mapema sana kuamua, lakini kama ni azima yoyote ile ya kisiasa, mcheza kwao utunzwe.
Ndio. Kweli.
Lazima nirudi Mata, nirudi kijijini, niamue naenda wapi.
Asante.
Na mambo ya ukweli ni kwamba Mata wote tulishaamua uongozi ni wa kijana.
Asante sana Bwana Ngure.
Yes.
Umepatikana na tatizo. Tatizo ambalo linahitaji kiongozi aweze kukusaidia ama mtu fulani.
Yes.
Na nitakupatia pair mbili ambazo utaniambia ni nani utampigia kwanza katika kila pair. Kwa pair ya kwanza uko na Mheshimiwa Andrew Mwadime, bwana wa Kujaa, na pia vile vile uko na Mama Sita, Mheshimiwa Haika Mizighi.
Ja, gavana.
Na katika pair ya pili uko na Mike Banton na uko na John Bwire. Nataka uniambie katika hizo pair ni kina nani ama ni yupi utampigia wa kwanza katika kila pair kwa sababu ya msaada huu?
Swali nzito kidogo, lakini ukweli wa mambo ni lazima liwe na jibu. Na sasa hapa ni kwa manufaa ya maisha yangu.
Ndio.
Kianza na pea ya kwanza, gavana wetu Mheshimiwa Andrew Mwadime wa Kujaa na Mama County, Mama Lydia Haika Mizighi.
Mama County.
Yaani hata kama ni saa 9 za usiku, simu ya kwanza napigia Mama Lydia Haika Mizighi. Kwa maana najua nitakuwa nimeokoa maisha yangu.
Asante.
Nitapokelewa simu na nitapewa suluhisho kwa haraka kabisa.
Kwa haraka.
So nitakuwa nimejiokoa.
Asante. Pea ya pili.
Pia pili, Mheshimiwa Banton na wakili wetu, wakili mmoja hapa duniani. Automatic napigia wakili John Bwire. Hata kama yuko bungeni, najua akiona hii jina tu Mr. Initiator, anaangalia anaona hapa kuna jambo.
Yes.
Haezi shika na niko bungeni, ata text. Nikimwambia mambo si mazuri, anabidi atoke nje na mimi nitakuwa nimeokoka.
Asante.
Yes.
Tunapoenda kumalizia show, labda uchukue fursa hii uweze kuongea na watazamaji na uweze kuwaambia maneno yako ya mwisho, na pia vile vile utuambie ni kiongozi gani ungependa siku moja aje aketi hapa tuweze kuzungumza naye.
Yes. Zungumza na yeye. Kwanza binafsi niseme Cosmos Connect, kazi mzuri sana. Hongera.
Asante sana ndugu yangu.
Kazi mzuri sana unaifanya ya kuhamasisha jamii.
Asante sana.
Na niambie watazamaji kwamba tupatie Cosmos Connect support ya nguvu kabisa, kijana mdogo ambao pia tukue pamoja na yeye.
Ndio.
Naona anajituma bidii yake.
Ndio.
Na nafasi hii ingine, mimi binafsi ningeambiwa nani kiongozi ambaye akikuja hapa akaanza na mambo ya kusema hapa duniani, ni kwamba mbunge wetu wa Taveta hapa duniani.
Hapa duniani.
Mbunge wetu wa Taveta ni kwamba kuna mambo ambayo ameyafanya.
Ndio.
Hata yeye mwenyewe akikuja hapa kuna confidence ya kuambia watu wa Taveta kwamba mlinipa nafasi ndani ya miaka miwili nimewafanyia ABCD.
Ndio.
So hata ukimwamsha saa 9 za asubuhi anajua kabisa kwamba mambo nilifanya naweza sema. Juzi tu tumekuwa hapa Lotima, watu wanaona kama wako dunia nyingine kwa sababu wamekuwa na shida ya maji kwa muda mrefu.
Ni kweli. Ndio.
Lakini kupitia Mheshimiwa Bwire na viongozi wa Coast Water pamoja na rais wetu na Mama Sita wamewafungulia maji pale. Nilitembea hapo, unafungua maji pale ni kama unaona wako dunia nyingine.
Hata ikiwezekana watafuga samaki sasa.
So vitu kama vile. Ukiangalia saizi maendeleo, masuala ya barabara, Jipe, Eldoro, Elasity, hata ukimleta Bwire hapa masaa yote yale atakuwa na jambo la kuambia watu wa Taveta na sisi wote tutafurahia.
Kweli kabisa.
So Mheshimiwa, tafuta nafasi uje uambie watu wako bwana.
Asante sana Bwana Ngure kwa kuja kwa show yetu siku hii ya leo, na nikuambia watazamaji mzidi kutusupport tuweze kuleta watu wengi hapa ili tuweze kupata mdahalo na kujua jinsi Taveta yetu ina.
Yes.